Unastahili. Baba, unastahili. Mwinulie Yesu mikono, mwambie unastahili, unastahili usiku wa leo. Mwana kondoo wa Mungu uliyechinjwa kwa sababu yetu, unastahili. Yeah. Ah. Bwana wastahili. Ni nani kama wewe? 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 Ashalabayana nananea eladabashayanane eananananane. Yesu wastahili. Mwana kondoo wa Mungu uliyechinjwa, wewe wastahili kuinuliwa Bwana, wastahili, wastahili, wastahili. Ayalala bashala bayandeleba elada bashana yande elala lea la. Nani kama wewe Yesu? Nani kama wewe? Mioyo yetu inakuabudu usiku wa leo. Mioyo yetu inakutukuza Bwana wa mabwana. Mioyo yetu inalinua jina lako. Mioyo yetu inalitukuza jina lako. Jina lako ambalo liko juu sana. Jina lako Yesu. Yohana akasema ya kwamba mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Hana budi kuinuliwa. Mwana wa Adamu tunakuinua. Mwana wa Adamu tunakuabudu. Mwana wa Adamu tunalitukuza jina lako. Mwana wa Adamu, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Hakuna kama wewe. Wastahili Yesu. Wastahili. Wastahili. Yesu wastahili. Baba wastahili. Yesu unastahili. Yesu aliye bora zaidi ya malaika wote, wewe wastahili. Wastahili. Yesu wastahili. Wastahili. Bwana wastahili. Wastahili Yesu. Wewe wastahili. Wastahili. Wewe wastahili. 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 Wastahili Yesu. Oh Yesu, fadhili zako za milele haufananishi na chochote. Wewe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Za milele, haufananishwi na chochote. Wewe uliwe mwanzo tena ni mwisho. Wawapata sana watoto wasiojiweza, wawaweza. Wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Dunia yote Bwana Yesu kaiumba kwa uwezo wako. Wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Unastahili Yesu, wastahili Baba, wastahili, wastahili. Baba, wastahili. Ni nani aliye kama wewe? Nani wa kufananishwa nawe? Wastahili, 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 wastahili Yesu, wastahili, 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 wastahili Yesu. Baba, wastahili, wewe wastahili, wastahili, wastahili kuabudiwa, kupewa sifa Yesu. Wastahili, wastahili, wewe ni mwema Yesu. Ni nani kama Yesu? Anastahili kuabudiwa, anastahili kupewa sifa, anastahili kutukuzwa. Yeye aliumba wala hakuumbwa. Unastahili Yesu, unastahili. Wewe ni Mungu utangazaye mwanzo kabla ya mwisho. Wastahili, wastahili Yesu. Wewe ni Mungu, unastahili kuabudiwa. Nebukadneza akasema hayuko Mungu kama Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, kwa maana aliona wewe ni Mungu wa kuabudiwa. Alitambua ya kwamba wewe ni wa kutukuzwa, alitambua wewe ni Mungu wa kuinuliwa. Farao akasema tupate wapi mtu kama huyu aliye na Mungu? Waliona Mungu wa Josefu. Nani kama wewe? Wastahili, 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 wastahili. Yesu wastahili, Yesu wastahili, wastahili kupewa sifa, wastahili kuheshimiwa, wastahili kuabudiwa, wastahili kutukuzwa. Nani aliye kama wewe? Nani wa kufananishwa na wewe? Nani alinganishwe nawe? Tunakuabudu Bwana. Wastahili, unastahili kupewa sifa, unastahili kuheshimiwa Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuheshimiwa Yesu, unastahili mwana kondoo wa Mungu, Wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Vinavyoonekana Bwana na visivyoonekana Bwana, wewe uliye mwanzo tena ni mwisho, wastahili, wastahili jioni ya leo kupewa sifa Yesu we. Wastahili kuinuliwa na kupewa sifa. Wastahili, wastahili, wastahili Yesu, wastahili Yesu, wewe wastahili, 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 wewe wastahili. Wastahili Yesu. Baba wastahili, wastahili. Wewe uliyefanya njia pale hakuna njia Yesu. Wewe unayetengeneza njia, wewe wastahili, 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 wastahili Yesu, wastahili Yesu. Wewe ni nani aliye kama wewe? Wastahili kupewa sifa, wastahili kuheshimiwa Bwana, wastahili kutukuzwa, wastahili Bwana, wastahili Mungu, Mfalme wa falme, unastahili Yesu. Ni nani aliye kama wewe? Wewe unastahili kuabudiwa. Miungu mingine Yesu haina uhai, haina uwezo. Wewe ni Mungu wa kweli. Ndio maana tumekusanyika kukuabudu, tumekusanyika kukuheshimu, tumekusanyika kukufanyia ibada. Kama ulivyosema, nitengeni Sauli na Barnabas kwa kazi iliyoko njema. Na sisi tuko hapa Yesu, tumekuja kukufanyia ibada, kusikia kutoka kwako, kusema wewe ni Mungu, kusema wewe ni Bwana, kusema wewe ni mfalme, ya kwamba kama si wewe, ya kwamba kama sio nguvu zako, ya kwamba kama sio mkono wako, ya kwamba kama sio rehema zako, tungelikuwa wapi siku ya leo? Tungeliitwa nani siku ya leo? Tungelikuwa wapi? Yaani maisha yetu yangelikuwa wapi? Ya kwamba kama si wewe, kama si mkono wako kutembea nasi, kama sio rehema zako kutembea nasi, kama sio neema yako, tungalikuwa wapi siku ya leo? Ndio maana tumekuja kusema wastahili, wastahili, wastahili Yesu, wastahili Mfalme, wastahili Bwana. Tumekuja kusema wastahili, wastahili kupewa sifa duniani na mbinguni. Hakuna kama wewe. Wewe uliye mzee wa siku, umeketi kwenye kiti chako cha enzi, na duniani ni mahala pako pa kuwekelea miguu. Umeweka miguu yako kwenye dunia, umeweka miguu yako kwenye ulimwengu, umeweka miguu yako ili tukuabudu. Nasi tunashuka chini, tunasema unastahili, tunasema unastahili, unastahili Yesu, wastahili. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Wastahili Yesu, wastahili Yesu, wewe wastahili, wewe wastahili, Goti litapigwa, kila goti litapigwa. Ndio maana miungu mingine haikuwa na nguvu, maana jina lako Yesu. Oh. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la nguvu zote. Jina la Yesu, jina la Yesu libariki. Libarikiwe jina hilo. Libariki. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la nguvu zote. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina hilo, jina la Yesu, jina la Yesu, jina hilo, jina la Yesu, jina hilo, jina la Yesu, jina hilo libariki. Jina la Yesu, jina la Yesu libarikiwe jina hilo, jina le nguvu zote. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu hilo, jina la Yesu, jina libariki. Jina hilo, jina la nguvu zote. Libariki jina la Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Duniani na mbinguni libarikiwe. Jina lako Yesu, jina limepita majina yote. Jina lako Yesu libarikiwe. Libarikiwe jina hilo. Libarikiwe jina lako. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina hilo, jina la Yesu, jina la Yesu, libarikiwe jina hilo. Oh, jina la Yesu, jina libarikiwe, libarikiwe jina hilo likitajwa, libarikiwe jina hilo, libarikiwe jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina lako Yesu, jina lako Yesu. Wakasema watakuita mfalme wa amani. Wakati malaika alipomtokea Mariamu, akamwambia Mariamu, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Akamwambia Mariamu, utazaa mtoto utamuita Yesu. Mtoto huyo ufalme wote utakuwa mabegani mwake. Atakuwa mshauri wa ajabu, atakuwa Mungu mwenye nguvu. Jina lako Yesu ni la nguvu. Jina lako Yesu ni la uweza. Jina lako Likitajwa, jina lako likitajwa, magonjwa yanapona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Jina lako likitajwa, jina lako Yesu, jina lako lina nguvu sana, lina nguvu nyingi. Jina lako Bwana tunalibariki usiku wa leo. Jina lako, jina lako, jina lako Yesu. Wakasema hatuna fedha wala dhahabu, lakini tunacho hichi ambalo tunakupa leo ni jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Jina lako Yesu lina nguvu nyingi. Jina lako linatikisa kuzimu, linatikisa na laana. Jina lako linatikisa miamba. Jina lako inayeyusha milima kama nta. Jina lako linagawanya bahari. Jina lako, jina lako, yeah, jina la Yesu, jina libarikiwe jina hilo, libariki jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la nguvu zote, jina la Yesu, jina la Yesu, libarikiwe jina hilo, libariki jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina, oh, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina hilo, jina la Yesu, ay, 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 ay. Jina la Yesu, libarikiwe jina hilo. Oh, jina la Yesu, jina la Yesu, libarikiwe jina hilo, libariki jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina hilo. Jina lako lina nguvu Yesu, jina lako libarikiwe, jina libarikiwe, jina libarikiwe, jina libarikiwe, jina hilo libarikiwe lenye nguvu. Daudi akasema, yeye alinisaidia kuua dubu na simba, kwa sababu jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu. Daudi akamwambia Goliathi, sikujii kwa jina lingine, na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi, na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi, na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Goliathi alilitukana jeshi, lakini Daudi akamwambia, na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana wa majeshi. Leo kichwa chako nitakipeana kwa ndege wa angani. Leo kichwa chako kitaliwa na ndege wa angani. Yesu, jina lako, jina lako lina nguvu, jina lako lina uweza, jina lako, jina lako. Ukasema kwa Matendo ya Mitume ya kwamba hatuna jina jingine chini ya mbingu na mbinguni ambalo tunapaswa kuokolewa nalo, ni jina lako, ni jina lako, ni jina lako linatuokoa na mikono ya Sema Bwana ni mchungaji wangu, ya kwamba wewe Yesu ni mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu, hatutapungukiwa na kitu, hatutapungukiwa na kitu. Wewe ni mchungaji wetu, kwa maana jina lako liko juu sana, liko juu sana Bwana, liko juu sana Bwana, liko juu sana Bwana, liko juu sana. Jina lako, jina lako tunalitia usiku wa leo. Jina lako, jina lako likatuponye, jina lako likatufungue, jina lako likatutoe kwa mateso, likatutoe kwa laana. Jina lako Bwana, jina lako Yesu ambalo linafufua wafu, jina lako, jina lako, jina lako liko juu sana, liko juu sana, juu ya falme zote, juu ya wachawi na waganga, liko juu sana, liko juu sana. Yeshaladaba ridadabashana yande relada shadaba rekadabashana yanda ridadabashana yaga rekadabashada rikadabayande yeshadabayanda rikadabashada. Jina lako, jina lako, jina lako, jina lako, jina lako, jina lako, tukilitaja, tukilitamka, tunapona, tunafunguliwa. Usiku wa leo tunalitaja jina lako. Wengine wanataja farasi, wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, lakini sisi Bwana tunalitaja jina lako, tunalitaja jina lako, tunalitaja jina lako, tunalitaja jina lako. Eshadabayande rikadabashanayande ripaladabayande jekadabayanda rekaladabashana rikadabashandayande rekadabayanda. Yesu, wakati Daudi alipovishwa nguo za Sauli, hakuweza kuyatumia mavazi ya Sauli, maana alikuwa ni mazito, maana alijua kutumia jina la Yesu. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu. Sauli alijua nguo zake ni silaha tosha, nguo zake ni silaha tosha, nguo zake zina nguvu. Hakujua ya kwamba jina la Yesu ambalo Daudi amelibeba, jina la Yesu, jina la Yesu tu ni nguvu tosha. Jina la Yesu ni silaha tosha, ni silaha tosha, ni silaha tosha, ni silaha tosha, ni silaha tosha. Silaha ya wachawi, silaha ya waganga, ni silaha ya vita. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu ni silaha tosha, ni silaha tosha, ni silaha tosha ya kutupigania, ya kututetea, ya kututoa kwa mahangaiko, ya kututoa kwa magonjwa. Jina la Yesu, jina la Yesu. Akasema yule Bwana, sema neno moja tu, mtumishi wako atapona. Sema neno moja tu, mtumishi wako atapona. Ya kwamba Yesu hakuhitaji kwenda kwa ile nyumba, hakuhitaji, alitamka neno, maana neno lake ni kweli na uzima. Neno lake ni uzima wetu, neno lake ni afya yetu, neno lake ni amani yetu, neno lake ni nguvu zetu, nguvu zetu. Kwa yeye tunapewa nguvu, tunapewa nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wakasema, tuna nini nawe ewe Yesu wa Nazareti? Tuna nini nawe ewe Yesu wa Nazareti? Mapepo yalitambua nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina lako, jina lenye nguvu, jina lenye nguvu, jina lenye nguvu, jina lako Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye nguvu, jina la Yesu, jina la Yesu. Oh, shalabayandalaba, rekadabashanda yande, rikadabashanda, rekalada bashada bayande, rekalada bayande, shalada bashada, elada bashada, elada yande. Jina lako linaponya magonjwa sugu. Jina lako, jina lako, jina lako linapasua miamba, linatoa maji kwenye jangwa, linatoa maji kwenye jangwa, linatoa maji kwenye jangwa, linatoa maji kwenye jangwa. Jina lako hilo, jina lako hilo, jina lako, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina hilo, jina la Yesu.
Kwa vifungo, jina la kututoa kwa mateso, ni jina hilo la Yesu, ni jina lako Yesu, ni jina